Hadi ile siku watu wa Kiambu wakakubali ujinga kutoka nje kukuja kublackmailiwa watu wa Kiambu. Kwa sababu gani? Ukitoka Mombasa, Nairobi, Kisumu alafu na Nakuru, ukikuja ile ambayo tulikuwa naenda kukuwa na city wa nne hapa Kenya yetu ilikuwa ni Kiambu County. Kwa sababu gani? Kiambu County ako na resources yote. Kiambu County alikuwa na chochote, kama ni makampani ziko, kama ni mali ziko, kama ni biashara zipo. Lakini kwa sababu gani? Wengine ambao wameshindwa kufanya kazi kwao wanakuja ku blackmail Kiambu County, ndio Kiambu County ikuwe ifanana na kaunti zao. Mandugu zangu, saa hii imezuka vita kati ya gavana Wamatangi na mheshimiwa Kimani Ichungwah. Hatutakubali ya kwamba Kimani Ichungwah anakuja kudhulumu gavana wa Kiambu kwa sababu yeye pia anataka kusimama Kiambu. Wakati unatafuta kitu wa gavana, wewe Kimani Ichungwah, ni nini umetufanyia sisi kama Wakenya? Kwa sababu wewe ni majority leader, kwa sababu mmepata nafasi ya kuiba pesa yetu, so pesa inapotea, wananchi wanaumia na njaa, wananchi wanazidi kupoteza kwa biashara. Saa hii unasukuma gavana through MCAs, ati MCAs wakiongea unatishia MCA maisha. Hatutakubali. Ati MCA akijaribu kuinuka ati tutakutoa. Hiyo ni kutishia mtu kasi yake. Wewe kama MCA ukitaka kuongea ati tutakutoa kwa chama. Sio ni kutishia MCA maisha yake. Sasa MCA hana uhuru ya kufanya kazi. MCA akitaka kutetea, oh, tutakutoa kwa chama. Hatutakubali. Wachana na ma MCAs wafanye kazi zao, wacha kutishia MCA kazi zao. We kama mbunge ni nini umefanya ka National Assembly? Wachana na Wamatangi afanye kazi yake. Gavana Wamatangi alichaguliwa na wananchi, hakuchaguliwa na UDA. UDA ni jina, UDA ni chama, ni ngazi ya kupeleka mtu mahali. So mtu akishafika tunaweza tupilia hiyo baskeli yenu iende mbali na tufanyie wananchi kazi. So Mheshimiwa Kimani Ichungwah, wachana na Wamatangi afanye kazi kama governor. Ukitaka kuwa governor, wewe pia fanya kazi yako kule Kikuyu constituency ionekane ya kwamba umetosha kukuwa governor. Hii mambo ya blackmail, kwa sababu pesa nane mmepata ambao mnakula, hata mmefinya William Ruto, hata William Ruto hawezi fanyia wananchi kazi. Kwa sababu gani? Mnataka kublackmail serikali kuu, mnataka kublackmail serikali ya county kwa sababu binafsi yenu binafsi. Hatutakubali ya kwamba Wamatangi afinywe kwa kona kwa sababu maslahi ya Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah lazima uheshimu governor Wamatangi. Kimani Ichungwah lazima ujue Wamatangi amechaguliwa na wananchi, na Wamatangi anawakilisha Kiambu County, awakilishi Kikuyu constituency. Tofautisha constituency na county. So bwana mheshimiwa Kimani Ichungwah, wachana na governor, governor afanye kazi yake bila kusurutishwa. Wacha kusurutisha governor, wacha kudictate governor vile unataka. Wewe ukitaka kusimama governor, simama governor tu, watu wapatane na wewe kwa debe. Hatutakuwa ya kwamba governor akitaka kufanya kazi yake mwingine anamwambia oh, sijui hii nitafanya, sijui hiyo hauwezi fanya. Hatutakubali Kenya hii. Kama wewe ni mbunge, fanya kazi ya ubunge ionekane ya kwamba umetosha kuwa governor. Si ati unakuja ku oversight governor na huko national government ambao unafaa ku oversight imekushinda ku oversight hiyo national government. Hapo imefika mahali ya kutega uchumi kwenu. Hatutakubali. Angalia hata rafiki yako Ndindinyoro. Ndindinyoro hakuna siku vile anavurutana na mheshimiwa governor wa Murang'a. Irungu Kang'ata anafanya kazi. Hakuna mtu anamsukuma Irungu Kang'ata. Kwani kama ni mbunge ambaye anafanya kazi ni Mheshimiwa Ndindinyoro anafanya kazi bora kushinda wabunge wote wenye wako Central. Lakini kwa nini yeye asukumi governor? Kwa sababu gani? Anajua wakati ikifika kama anataka governor, kazi yake ambayo amefanyia wananchi katika constituency, Kiharu constituency, ndiye itampeleka kuwe mbunge. Ndiye atampeleka kuwe governor. Lakini wewe Kikuyu constituency ni nini umefanyia wana Kikuyu ambao watakutambua kwamba Kimani Ichungwah alikuwa mbunge hapa miaka 10, lakini kwa sababu kazi yake ni nzuri ametosha kukuwa governor? Ndugu yangu Kimani Ichungwah, heshimu governor jinsi rafiki yako Ndindinyoro ameheshimu bwana governor Irungu Kang'ata. Kama kuna mtu ambaye anafaa kusumbua governor ni Mheshimiwa Ndindinyoro. Kwa sababu gani? Amefanya kazi ambayo inaonekana, inaheshimika Kenya mzima. Aheshimiki Kiharu constituency, but aheshimika Kenya mzima. So lazima ukuwe ni heshima kwa governor bwana Kimani Ichungwah. Wachana na governor kabisa, governor afanye kazi yako. Wewe ukishindwa kufanya oversight ya William Ruto, wachana na governor, lala polepole, kula pesa yetu, mkule zaidi na muachane na governor Wamatangi. Wamatangi tutamtetea Wamatangi kwa vyovyote. Hivi ndio mli blackmail Waititu.
Waititu akakuja, oh, hivi ni hivi, akatolewa kwa chama akaenda. So mnafikiria kwamba kwa sababu MCA majority walichaguliwa na chama cha UDA, sasa mtakuwa mnakuja ku blackmail governor. Amuta blackmail governor, muwezana na governor. Hiyo muweke kwa akili yenu. So kama kuna kitu inakutisha kwamba mtapeleka petition Governor Wamatangi atolewe ndio mpeleke kwa Senate mko majority atatolewe, haitafanyika hii Kenya. Wachaneni na Kiambu. Na watu wa Kiambu msimame na governor wenu. Kwa sababu huyu governor anafanya kazi na wengine wanafanya nini? Wanakuja kumsumbua. Ni aibu tena ni fedheha kubwa sana. Unajiuliza, mtu kama governor ambaye anafanya kazi yake, si mbunge, kwa nini siaheshimiwe kama governor afanye kazi yake? Kwa nini mbunge huyu ambaye anakuja kushima mwaka moja imeisha? Ni nini Kimani Ichung'wah amefanya? Kimani Ichung'wah huyu ndiye alikuwa anasema kwamba Uhurukenyatta afanye kazi. Sasa amepewa role kubwa. Kiongozi walio wengi kwa wabunge. Ni nini anafanya na hiyo cheo yake? Kama si mambo ya kutafuta, wanatafuta contract kwa serikali kukuwa na pesa. So mheshimiwa mbunge, heshimu Wamatangi kama governor aliyochaguliwa na watu wa Kiambu. So mwache hii mambo ya kutaka kuharibu uchumi ya Kiambu, kwa sababu Kimani Ichung'wah anatumikia mtu fulani kwa kona, so anataka kuharibu Kiambu. Kiambu ilikuwa kwa njia mwafaka. Kiambu ilikuwa kwa njia mwafaka. Kiambu Nakuru ilikuwa kwa njia mwafaka. Na sasa Kiambu ina yumba yumba. Angalia Nakuru. Nakuru mlipo mleta mtu ambaye mnaweza manipulate. Sasa hii Nakuru leo hii Nakuru moja inapotea. So mnataka hivyo pia Kiambu ipotee. Jamii ya Wagikuyu, simameni imara na hizi kaunti zenu. Hizi kaunti zenu kuna ile ulka inataka kuharibu hizi kaunti zote ya Wakikuyu wakuwe beggars. Waanze kuomba watu. So Wakikuyu ninawaomba, simameni imara katika hizi kaunti. Hata ijalishi ulichaguliwa na chama ya serikali, sijui chama ya UDA, simameni imara. Ikishindikana, kura ni yenu, hiyo kaunti ni zenu. Mkatae hizo vyama ya ujinga ambayo inawafanya nyinyi ambao mnakuwa kuslave, mnataka kukuwa watumwa kwa sababu ya chama.